Hivi vijana wako ushamalizana nao?
Wapi?
Wametulia, wamepungua sasa hivi.
Ananikera. Wanakuja wapi sasa hivi kidogo lakini.
Ila sema baadhi ambao utakuwa wale wanakuzunguka katika mazingira unaoishi.
Ah, watajua wenyewe. Wako wengi wanafungua fake account ya kudiss tu. Wapo. Sisi forensic by nature tunawaona, tunamezea tu, tunawaacha, unaona.
Sema wameshindwa vijana, lakini pia kuna watu wazima wanaojifanya vijana wanafungua fake account.
Yeah.
Maana zamani pale tulikuwa tunaona tunafungua profile mtu ambaye amekutumia maneno ambayo si mazuri, ukifungua unakuta ni kijana, teenager, mtoto. Ila sasa hivi unakuta ukifungua ile page huoni picha hata nini, unakuta tu mtu kaandika matusi alafu page haina umiliki wa picha.
Kwa vijana mi siwezi kuwalaumu sana kwa sababu wengi wao hawakupata malezi ya baba na mama. Unaona, eh? Kwa hiyo ni mtihani kwao kidogo, lakini baadaye wakashtuka. Lakini ukija mtu mzima ambaye ushafika 50 over 50 halafu bado waishi kizamani, mitandao ina faida sana bwana. Kwa hiyo watu waitumie vizuri. Yeah.
Babu, mimi nataka tuzungumzie mambo kadhaa hapa kutokana na kinachoendelea kwenye game ya music, hususan wadau, wasanii. Pia wewe ni msanii, naamini katika mikono yako wamepita wengi ambao umewanyanyua, lakini tunapopanda wema kwa mtu sometimes tunategemea wema, si ubaya, ingawa hatulazimishi tutendewe wema kwa watu ambao tumewafanyia wema. Kuna issue ya home, ugonjwa ambao wanao Mkubwa Fella, mdau wa music, kwa muda mrefu sana ameugua kimya kimya, lakini mwisho wa siku juzi mkewe akawa sasa yamemfika shingoni, akasema sasa inabidi expose kwa wananchi wajue kinachoendelea. Ni kwamba Mkubwa anaumwa, lakini wale wote ambao walikuwa wamewasaidia Mkubwa kuwa push kwenye music, wengine wanaendesha familia zao, wanapata riziki kupitia nguvu ambayo alikuwa ameiweka Mkubwa kwao, lakini wameonyesha kurudi nyuma katika maradhi ambayo yamempata Mkubwa Fella, hata ile kwenda kumsalimu au kutoa chochote kitu, hata mawazo kidogo imekuwa ni ngumu. Kwa upande wako wewe kibusara, unapomsaidia mtu alafu kwako akarudi nyuma, unapopata shida na wewe kwa unamhitaji, si tu pesa, hata mawazo, inakaje?
Mimi sikuwahi kubahatika kufanya kazi na anaitwa Mkubwa Fella, ya.
Fella.
Nilikuwa namuona tu jitihada zake. Kwa hiyo sina ukaribu naye kiasi hicho, la kwanza. Alafu kwanza hivi anasumbuliwa na nini?
Maradhi hajawekwa wazi, lakini inaonekana ni serious sana, kwa sababu alipelekwa mpaka India akarudishwa akashindikana. Yes, inaonekana kama ni stroke.
Ni stroke. Mi nimesikiza sikiza juzi juzi, watu wengi, wasanii wengi wamehojiwa, wengine wanafanya utani, wengine wanafanya utani una ukweli ndani, umeona eh? Haya maisha bwana yalivyo, kuna ubinadamu. Mi nasema kuna ulimwengu, watu wanasema kuna ubinadamu, sipendi kuuamini sana. Kuna ulimwengu, yani hisia, kila mtu kajengwa na hisia zake duniani. Kuna mtu akitendwa kisa sometimes anatamani ajiue, umeona eh? Kwa hiyo wote wanaoongea, mimi sitaki kuliongelea sana, lakini ni kijiushauri tu. Wasichukulie sana utani kwenye jambo kama hili. Usikute kuna mtu anaongea ukweli alafu mtu anauchukulia kama vile apatie kiki. Umeelewa? Maradhi ni maradhi, kuna kusameheana, kuna mtu mwingine hawezi kusamehe, kuna watu wanauana. Umeona eh? Kwa hiyo usitake kumlazimisha A awe B. Sijui umeelewa? Kila mtu kakutwa na aina yake, kila mmoja binadamu ana shida zake hapa, au sio? Shida zako haziwezi kufanana na za kwangu. Waweza ukanikuta baa mimi nakula bata ukafikiri sina shida. Umeona eh? Kwa hiyo kila atakayelipokea alipokee kwa mtindo wake, anayetaka kutoa mapovu atoe, anayetaka kutetea atetee. Umeona? Mara ya mwisho nimesikia nani clip ya Dudu Baya alikuwa anawashauri CCM. Sasa ukifananisha zile judgment nani mabishano yao ndani ya mitandao, unakuta kuna mmoja anaongea ukweli, kuna mmoja anaongea kutafuta tu ile, yani sio kiki, yani anatafuta wema kwa jamii, sijui umeelewa eh? Lakini yani wewe wajiuliza psychologically tu hata bila ya kwenda shule, kwa nini hao wasanii aliowasaidia wamekaa pembeni? Umeelewa? Usitake tu kuleta mzuka au kwa kumtetea mtu fulani. Mi namuombea apone, umeona eh? Kama kiumbe mwenzake, lakini hayo ya ndani mi hayanihusu, sikuwepo katika maana kipindi kile cha Bongo Flava nafikiri sisi tulikuwa bado tunapiga piga taarabu, umeona eh? Kwa Kwa hiyo ile Bongo Flava ilikuja ikahemka, ikateka soko. Unaona? Kwa sisi tukawa hatuna nafasi tena ya kuingilia.
Mambo ya Bongo Flava.
Yes, tukawa tumebaki tu wenyewe tunapiga taarabu zetu basi. Lakini mimi ninavyoliona limekaa kihivyo yani. Yeah.
Tukimrejelea na Dudu Baya, tulifanya naye interview juzi, akisema kwamba binafsi yake na pia alimpendekeza na Aslay, hata itokee leo Mwenyezi Mungu amemchukua, ingawa atuombee hivyo, mkubwa yeye hatoshiriki mazishi wala Aslay hatoshiriki mazishi, akisema kwamba mkubwa amewatendea mabaya mengi sana wasanii, kwa sababu kukupandisha na kukushusha. Yaani atakupandisha atapokuhitaji, atakushusha pale utapokuwa wewe umhitaji yeye.
Mimi naweza kusema hiyo kauli kuzika ni, naweza kusema nini, ni riziki. Umeelewa eh? Waweza babako mzazi ukakosa nafasi ya kumzika. Mimi wakati niko Marekani, dadangu Fatuma Kisauji mwimbaji amefariki, niko Marekani nimeshindwa kumzika. Kwa hiyo kuzika ukiweka kama utaki ni sawa. Kwa sababu mtu akishakufa bwana, there is no way other back, sio? Yaani yule mtu ndio kishaondoka, iwe isiwe. Kwa hiyo kila mtu na maamuzi yake. Kuna mtu anakuja msibani, yeye kasema haziki, sawa. Kuna mtu anakuja msibani, mmeenda makaburini, eh? Mmezika, mmerudi pale nyumba ya familia. Ah, vipi Kisauji bwana babu? Ah, sikukuona makaburini bwana. Wewe umekuja kuzika, umekuja kuangalia nani kaja? Kwa hiyo kuna watu aina nyingi sana kwenye vitu kama hivyo. Sisi mimi naweza kusema arudishe afya yake. Umeona eh? Alafu mengine yaendelee. Nimesikiza sana hizo klipu za wasanii mlivyowahoji nini, nikaona anyway mimi sitaki kujiingiza hili kwa sababu sikuwepo tangu wanadhulumiana au wanafanyiana nini. Kwa hiyo sijawahi kupata dondondo hii, mara ya kwanza nasikia mtandaoni. Umeona?
Kwako wewe ukiwa kama mtu mzima pia una busara, lakini pia unafanya music, unasaidia watu. Kuna namna ya kuishi nao kwa tahadhari hawa tunaowasaidia, ili baadaye mtu usije kulalamika kwamba nilikusaidia lakini mimi unisaidii.
Mimi nakubali nishasaidia watu wengi sana, lakini shida yangu mimi ni moja. Unajua kila mtu ana exposure yake. Mimi huwa nasahau pia kama nilikusaidia, kwa sababu nakusaidia sio kwamba ije uje unilipe. Nimeona tu labda una kitu fulani, bana, njia hii hapa, mshiko huu, au sio? Au twende hivi. Yaani kuna watu mimi nishakutana nao wananikumbusha, wewe mzee ulichonifanyia, umeona eh? Mimi siweki. Yaani CD yangu haina nafasi ya kuweka hivyo vitu vya memory za namna hiyo. Ukitoa wewe toa tu. Umeona? Lakini kusema nataka huyu nilimsaidia kwa hiyo, mimi hivyo nishavifanya vingi sana. Mimi mwisho wa wasanii wangu, mimi nina roho yangu mwenyewe, mimi mwenyewe pia sijijui saa nyingine. Sometimes na perform labda mahali, bosi kapenda, kaongeza hela. Wao wanakuja kukuta bahasha yao imeongezeka na hawajui kama mimi nimepewa. Mimi natunzwa ile nikiimba ile, na sisi tukitunzwa mfano, hela zote tunaweka pale, tunagawana mpiga gita, kinanda, waitikiaji, waimbaji. Umeona? Saa nyingine mimi niko toilet huko. Na mzee unaimba sana bwana. Mimi nazipeleka pale. Umeona? Kwa sababu inanisuta, yani nafsi yangu hainiruhusu kukaa na kitu ambacho tunafanya kazi as a team. Umeona? Wao wasanii wangu, nyinyi watafuteni wasanii wa hojini kuhusu babu. Wasije wakasema mimi najibu mwamba fai bure hapa. Mimi nishaambia hata siku tukitunzwa funguo ya gari, tunaenda kuiuza tunagawana wote. Umeona? Sasa kila mtu ana aina zake za kusaidia. Yeah.
Okay. Kutokana na hiki kinachoendelea, umetoa mtazamo wako, lakini pia kutaka kuingia sana deep kwenye hili, lakini pia kulikuwa na mitazamo mikinzano kati ya Mwijaku na Dudu Baya. Mwijaku alitoka kupinga kile ambacho alikizungumza Dudu Baya, kauli zile za kumkandamiza mtu ambaye anahitaji msaada kwa wakati huu au anahitaji faraja. Mwijaku pia akamwataki Dudu Baya akisema kwamba wewe kwanza ni mtumizi wa madawa ya kulevya, naona, lakini pia ni msanii ambaye ushapoteza nuru, ushapoteza Huko nyuma, sasa hivi si wakati wako tena. Lakini pia kwa mambo aliyofanya Mkubwa Fella hupaswi kumzungumzia mambo kama hayo. Wakaja mpaka kwenye malumbano ya mali kwamba yeye Mwijaku ana mali nyingi sana kumzidi Dudu Baya, na Dudu Baya alisema kwamba katika hili wakunijibu kupaswa kuwa wewe, kwa sababu kipindi haya yanatokea watu wanadhulumiwa kwenye music, wewe ulikuwa huko kwenye industry na tulikuwa tukufahamu.
Nimeyasikia yote hayo.
Ehe, alitakiwa ajibu mtu ambaye kama Lady Jaydee, kina Inspector Harun, kina Juma Nature, wale waanga ambao walikuwa yamewafika yale mambo. Kwa upande wako wewe, majibizano kati ya Mwijaku na Dudu Baya yanaweza kaleta tija katika hili huu mgogoro ambao unaendelea?
Mwisho wa siku kujisifu sijui nina mali, unasema unajua hata kama mimi babu mfano sometimes kwenye mitandao na natania, lakini natoa elimu kupitia utani. Mwisho wa siku mali kubwa ni afya. Umeelewa eh? Hizo nyumba sijui nini zitakusaidia nini kama huna afya nzuri.
Sahihi.
Umeona? Kwa hiyo wakianza kulumbana kuhusu masuala na mali na hivi, mimi sifagili. Hakuna binadamu hapa duniani ambaye ana mali kumpita mwenzake. Tunapishana pishana tu, huyu ana hiki, huyu ana kile. Mimi hapa pengine au sijui tajiri akiumwa lazima apelekwe India, wewe Mwananyamala unapona, sijui unanielewa. Dawa zile zile akipewa tajiri anakufilia mbali sasa. Kwa hiyo utajiri ni afya tu.
Utajiri ni afya,
Yeah.
na hakuna haja ya kubezana kutokana na kipato ambacho mtu Mwenyezi Mungu labda amekubariki, mwenzio pia amekosa.
Mimi nafikiri end of the day wewe waache walumbane wewe. Like, wajua bongo bwana ilivyo, vitu vinakwenda kwa kiki kwa muda tu. Kwa hiyo mimi nishavizoea. Hili litakwenda litakwisha. Umeona eh? Lakini kama binadamu tu au kiumbe, wewe jiulize tu maswali haya malumbano, usitake kulalia upande mmoja. Yasikize yote. Afu tumia common sense yako uone ukweli uko wapi. Umeona? Lakini end of the day kwamba tumuombee Mtanzania mwenzetu, kama wazo alilotoa nani Dudu Baya nimelipenda sana hilo la CCM, kwa sababu CCM ni chama kubwa, naamini mimi wakilisimamia hilo hata wiki haifiki. Umeona? Sasa sijui hayo maradhi yanayofichwa, kwa sababu unajua sometimes huwezi kutoa mawazo, hujui maradhi gani. Kusema tu labda twasikia tu, huyo mke wake angeweka wazi. Umeona eh? Kuna Wasamaria wema wengi sana. Maana mimi sio kwamba eti nasema sijawahi kumtendea mtu ubaya, pengine nimetenda bila kujijua. Umeona eh? Kwa hiyo huwezi kupendwa na wote. Wapo watu binafsi hawajui ishu zenu kuhusu mmedhulumiana, umefanya, aweza akaamua tu milioni 5 hizi hapa. Roho, kuna watu wana roho zao. Waweke wazi na umwa na jicho. Umeona?
Sawa sawa,
Mficha uchi hazai, maneno ya wahenga. Sasa
ili watu wajue wanaanzia wapi.
okay, kibinadamu vile kweli walianzia kifamilia familia, wakaenda wakajitahidi mpaka wamefika mahali wamegota. Kama umegota, vunja ukuta watu waingie. Hakuna jambo la aibu kuumwa. Kuumwa ni sunna, wenyewe wanasema. Unaona eh? Kwa hiyo kila mtu litamkuta kwa njia yake. Mimi naona hivyo bwana.
Sawa, tuko 2026 babu, mimi nakufuatilia sana kwenye social media zako. Kuna wimbo mmoja ukiuimba unaupatia sana, Sacrifice. Niliona kuna clip nyingi zilienda viral mpaka wazungu wanauliza huyu ni mtu wa wapi anayejua kupita na hii Sacrifice ya dhaifu ameimba yeye. Lakini pia Watanzania wenzetu wanakuja kuclash, babu wewe kila siku nyimbo hiyo hiyo, kila siku unarudia nyimbo hiyo hiyo. Shida ni nini kwa sisi Watanzania kwenye suala la mafanikio ya mtu binafsi?
Kuna wanaojibu, wanaokashifu kwa kutaka wakijibiwa na babu wao wanafikiri watapata mileage. Mimi nikikujibu ni darasa kwa jamii. Ile video imevunja rekodi ya Afrika kwa sababu kwenye mwezi mmoja una viewers milioni 24. Umeelewa? Mimi mwenyewe nilishtuka.
Unakuwa wazungu wengi pale.
Ehe, alafu ilianza kupendwa huko ndio baadaye wabongo wakanani, umeona, ikarudi.
Rudi huko.
Sasa Comment nasoma zote, nyingine za lugha tofauti, Filipino wapi huko unazitranslate unaelewa. Hata kwa au wazungu au watu weupe huko wapo wenye roho mbaya pia.
Ndio.
Umeona? Oh, watumia autotune. Sasa autotune ni chombo cha mziki. Sijui kama unakijua wewe, lakini wengine watajua. Mfano kama ile Zoom, wajua Zoom ile ya kurekodia? Mimi ninayo iko ndani hapo. Na ile mimi na connect direct kwenye mixer, alafu mimi ni mtukutu sana wa sound. Kwa hiyo mimi sound ninayoipata sometimes inatoka direct ile unaoiset. Haina kelele za watu. Umeona? Na autotune ukiitizama kwenye mitandao inaanzia 0 mpaka 400 volume yake. Kwa hiyo wewe watakiwa uweke unapotaka wewe panapokupendeza. Anatokea mtu anakuambia unatumiaje autotune? Ilitengezwa ya nini? Ya blender ile ya kukati, nani kati ya machungwa ya juice. Si ni ya muziki. Wewe itumie unavyotaka. Umeona? Mziki wangu wewe ukija mimi kwangu ukikaa hapo hata chini ya speaker unasikia vizuri. Ukienda kwingine ukikaa hapo, wewe utaongeza bia. Wakaamua kufungulia volume. Sijui umeelewa. Sasa usinilazimishe. Umeelewa? Lakini to be honest, ule wimbo kwa nini ulipata mileage? Ile siku yule mdada ninaimba naye mara kwa mara alipata dharura. Kwa hiyo nikamchukua dada ambaye nilifanya naye kazi miaka ya nyuma. Alikuwa yuko off. Kwa alipokuja pale kwanza kulikuwa kuna ile excitement ya kwamba za siku babu. Umeona? Na ni mwanafunzi wangu pia. Kwa hiyo alipokuja pale utani ulikuwa mwingi. Sasa alafu mimi nina vitu hivi nikiangalia audience naona kwa nini sijaribu hiki? Kwa sababu mimi nilivyofundishwa huko tangu niko, you lose nothing when you try. Usipojaribu ndio utajutia. Ukijaribu afu ukitoa dhahabu, si umepatia. Kwa hiyo mimi nilimshtukiza tu yule msichana. Nikamwambia sikiza, wewe utakuwa microphone stand yangu leo. Vipi babu, kwa kivipi? Nikamwambia wewe nisikize mimi. Umeona? Shika microphone. Na ukiukwepa huu mdomo sikulipi leo. Umeona? Kwa hiyo akawa yuko makini kweli yani. Sasa wengine wanasema huyu mzee kipofu, huyu mzee sijui mlemavu, kwa nini ashikiwe mic? Creativity ipo sasa.
Ngoma ikabasi.
Lakini sasa ile nilipoirekodi nikaja nyumbani, mimi siposti saa hiyo hiyo vitu vyangu vingi ninavyorekodi mpaka nikisikilize nikague, umeona?
Vikague.
Ile video kusema kweli nisiwe muongo, niliomba mizimu ya kwetu. Maana ilinifurahisha mimi kwanza. Nikasema kabla sijaiposti, hebu vizazi vyetu, mizimu ya kwetu jamani, hebu kibarikini kitu, mbona nakiona kama kikubwa moyoni. Basi nika edit nikakipost. Lakini kuipati ule ukiwa watu sema unaipost kila siku wimbo huo huo kila siku. Mitandao inalipa. Umeelewa? Sasa mimi napewa hints na Facebook, Instagram, do this, do that, do this, kwa sababu wao pia si wanapata hela. Sasa mimi nitakusikiza wewe unanipa matusi. Nisiwasikize wenye mtandao.
Ambako naokota.
Umeelewa? Sasa kwenye ile 24 million tuseme. Okay, wakitaka milioni 10 tu kila mmoja akija ni mposti. Kwa nini simposti? Umeniita kwenye harusi yako, wataka sacrifice, wataka nikupost, kwa nini sikupost?
Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi siposti kwamba ati nataka mimi naridhisha customers.
Ndio. Upo kazini.
Wengine yuko Kenya huko, nipigie sijui Lady in Red, wacha hiyo sacrifice. Na nawafurahisha.
Kumbe zile zingine watu wana request wako nje.
Wako nje wengi sana. Umeona?
Basi watu walikuwa hawajui.
Mimi nikitizama zile insights zangu za kwenye mitandao kama Facebook au Instagram, unaona kabisa audience fulani ya nchi za nje ndio inamkubali huyu, ndio ile ambayo sijui nabii hakubaliki kwao sijui.
Ndio, ndio.
Umeona eh? Kwa hiyo achana na wabongo wachache bana, wanipi hata dili mimi. Mimi wanaonifuatilia wananipa madili. Oye babu wewe utakuja Mwanza bei gani? Ndege mkoa ngapi? Umeona? Hizo ndio issue. We duniani hapa mtandao huu kila sekunde kuna tukio, kila sekunde utayaona yote. Okay, nimeiposti sacrifice juzi, wewe hukuwepo mtandaoni, nikiiposti tena ukiiona, si nimeongeza audience? Sasa wewe posti hata mara ngapi bwana, peji ya bure ile, sio ya Wadigo wala Wasegeju. Umeona? Wao wenyewe hawalalamiki, mbona wewe walalamika? Eti tumekuchoka. Namuuliza wewe na nani?
Na pia kwa hiyo wanaweza pia kutumia sana hii wingi kwa mtu mmoja binafsi anapotoa mawazo yake.
Kichwa hakifanyi kazi, yeye lazima atafute support. Sio nimekuchoka. Asema tumekuchoka na yuko peke yake chumbani amwangalia babu.
Mtu mwingine unaona hata juzi kanitukana kijana mmoja tusi, lakini zuri, kalitukana ile tusi, asema nakufollow kwa vile wanifurahisha, afu akatia tusi. Kwa hiyo kuna watu wengine wanapenda hiyo utani hivyo nini, kwa hiyo anakwenda.
Kwa maana yake yeye kama alikuwa na kazi ya usemi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Babu, unahisi wapi ambapo wewe bado hujaweka sawa waandaji wa matamasha na majukwaa ya nje wakupe deals la kufanya kazi? Maana tumeona always ni wale wale wanajirudia kwenye matamasha, ni wale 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 wale. Babu tunaona anapiga show zake kimya kimya.
Katika kitu mimi nachokiomba sana, mi natamani tu niwe Tanzania. Yaani sijui ni kwa nini, lakini natamani sana yani kuwa nyumbani. Kwa hiyo kama watu wataweza kunitumia kinyumbani, mimi nitafurahi zaidi kuliko okay, nje huwezi kukataa kwenda, lakini sio kwenda sio labda kusettle au all the time na unawacha nini. Tuwe na sisi na kitu chenyewe, kitu bora. Hiki
Mimi nazungumzia matamasha ya hapa ndani yale matamasha makubwa.
hapa ndani. Wasanii tunatofautiana. Uimbaji wangu si wa kinamna ile. Umeona? Na kuna watu ambao hawawezi kwenda kwenye matamasha. Tunawaachia nani wale watu? Kwa lazima tugawane. Umeona? Wakiniita mara moja moja mimi I'm okay. Lakini mi naamini nimetengeneza kitu cha watu maalum. Umeona? Kwa hiyo tusiwe sote wasanii tumefanana. Oh yeah, all right, are you ready? Yeah, unajua sio kwamba nashindwa kufanya. Hawa huku ninawapigia ambao wako class yao fulani hivi. Huwa nawapigia saa nyingine za mabongo flavor kule. Umeona, utakuta wanacheka sana, sasa mzee anatukumbusha matamasha. Kwa hiyo kumbe matamasha nawapelekea pale pale. Yeah.
Na ile timu ambayo unakuwa nayo, tunaona mabinti ambao ukilinganisha na umri wako ni vitu viwili tofauti. Ile mashup ilitokea wapi mpaka wewe kuja kufanya na kazi na mabinti na si watu ambao watu walitegemea kama ilivyo Msondo Ngoma basi age yote inafanana? Lakini wewe babu ni umekuwa jeshi la mtu mmoja, lakini chini una migambo kibao Gen Z.
Gen Z. Mimi kwanza nina kawaida moja, sichoki kujifunza na sipendi kumdharau mtu. Naamini saa nyingine unaweza ukapewa wazo na mjinga tu anayepita anaokota chupa, lakini akaongea neno moja, mbona kaongea?
Point.
Umeona? Mimi hata kwenye kutunga kwangu nawashirikisha vijana, nataka idea zao na za kwangu zichanganyikane. Umeona? Kwa hiyo hata pale kazini pia wao wanajifunza mengi kutoka kwangu na mimi najifunza, kwa sababu mimi sitaweza kuyajua yote. Kwa bwana, umesikia trend hiyo, bonge la songi limetoka, babu tulifanyie kazi, ningelisikia saa ngapi? Umeona? Kwa hiyo kuna ushirikiano mzuri sana pale. Mimi naamini tungekuwa mijizee mitupu hapa, tukimaliza pale tuenda kwenye baraza ya kahawa. Sasa wasema unajua mimi nitaka nende Morogoro bwana, wiki hii sitakuja huko.
Na wazee waga tunaheshimu na wazee waga wanaheshimu hudhuru kuliko kazi.
Ah we. Wajua mtoto wa Mwindau kafa kule bwana. Sasa tuma hela azikwe.
Ndio.
Utumie nauli huku uache kazi. Tumeni mwakilishi mmoja. Anyway, mi natamani nashirikiana pia sometimes na wazee wenzangu kama ilivyotaja kina Sikinde, Msondo, nani. Tunapeana peana mawazo. Maana wao pia wanafurahia hii speed nilionayo. Nikamwambia sitaki kuwa peke yangu. Twendeni baba. Umeona?
Sasa.
Yeah.
Babu bwana, mimi kwa yaliyonileta leo machache yale tulioanza nayo nimerizika nayo, lakini pia tumegusia kazi zako ambazo pia unazifanya. Sijajua mwaka wa 2026 tunauanzaje babu?
Nimetengeneza wimbo mmoja nataka nimpe yule msichana naimba naye Nila, unaitwa Bodaboda. Asema nina bodaboda wangu mwaminifu sana. Kwa hiyo acha tuwape kionjo bodaboda hao mwezi huu utoke. Kingine kilichonishangaza, kuna mtu amenibuku Valentine kabla ya uchaguzi.
Yaani kabla ya Disemba 29.
29. Namwambia kuna tetesi tetesi ukakasi wa hivi vitu. Naambia babu, wewe nipe hiyo siku leo, hivi iwepo isiwepo mimi nalipia. Tony Max Kigamboni. Unaijua? Ushawahi kusikia?
Na tangazo kishatengeneza.
Sema huyo amekaa amecheza kibiashara kwa sababu anaweza avute muda na kuta umeshabukiwa na mtu mwingine.
Yaani
Sasa hapo ndo unapokuja ile babu dili lalofika Tony Max, afu linakuja dili la Tony Max mara tatu yake.
Mimi siangalii hela. Na lishakuja, sio kwamba halijakuja, limekuja matatu kama hivi.
Ilishakuja.
Sasa huyu jamaa kawai tangu siku hizo, namwambia ukitaka hata receipt nitakutumia kabla ya Oktoba 29. Tony Max Lounge ile inaitwa eh? Tony Max Park. Kigamboni gani ile inaita Mwembe Mdogo sijui. Alafu kuna mwingine naye pia kajitolea kimasomaso, watu wanaziogopa hizi siku. Maua Lounge unajua?
Maua Lounge Mbagala. Najua ile.
Anataka kila Jumanne babu akapige pale.
Sasa kule pana kijiji pale.
Nimeona peji yao pazuri. Wasanii wakubwa pia washafika pale.
Wanajaza sana.
Umeona?
Sisi tushaenda pale cover story pale wengi sana wasanii wakubwa wanafika.
Kwa hiyo tunaanza Jumanne hii bwana. Kaona hakuna weekend. Weekend ni siku yako una hela. Wewe yaangukia Jumamosi alafu huna hela, si itakuwa siku yako ya kufua.
Siku ya kufua.
Umeona? Kwa hiyo lakini anyway, hiyo ndio ratiba yangu kama babu kwa 2026. Jumapili pale never miss. Sawa sawa bei Mikocheni. Jamaa yule kanipa mkataba wa miaka 5.
Babu pale. Watoto wadogo wakae mbali. Yaani mtu anaweza kusema kwamba babu apate riziki, kumbe babu ana riziki za guarantee.
We acha tu. Kwa jamani, anyway, mwisho wa siku babu yenu ndio huyu huyu, mtumieni vizuri. Mi sijawahi kununa tangu nimezaliwa. Mi ukiniudhi sana na hesabu umekufa. Wajua kuna story wengine waliwahi kuisikia, niliwahi kutoa kifupi tu hivi. Mimi mtoto wa mwisho katika watoto 11. Lakini mamangu wakati anajifungua alimkataza nesi kunifinya. Si unajua ile mtoto anafinywa alia atoe sauti. Akamwambia koma, mtekenye, si shida ni sauti. Kwa mimi siku ya kuzaliwa nilitekenywa. Sasa
Babu bwana huyu.
wafikiri nakwambia kweli.
Hiyo alikwambia nani sasa? Ni mkubwa.
Si alikuwa anahadisia nani wenzake, na mimi nilipokuja kuwa mkubwa nikaambiwa, na huyu kitinda mimba huyu mbona hanuni? Mama ndo akawapa siri. Mimi nilimkataza nesi asimfinye huyu, maana mimba yake ilinisumbua. Umeona eh? Maudongo udongo mengi sijui nini, sijui kilikuwa kinafanya nini huko tumboni kitoto.
Au ndo maana ile ulisema bwana wewe huwezi kuhama nyumbani. Ukaenda kuishi, watu wanasema unakaa nyumbani, nyumba ya familia.
Bana, okay, nahama. Niwaridhishi hawa na ndahama. Na siku ya kuhama nitakuita. Ngoja nikapange afu hapa nipangishe. Unasemaje? Si shida kupanga. Tena huna dalali? Mimi nitaenda kupanga. Sasa atakayenilipa hapa kodi si nitalipa kule. Sasa si
Au ndo maneno ya Nongwa haya.
bwana, asanteni bwana wajukuu.
Shukrani sana babu.